Kama wana paranoid fulani hivi, kwa sababu wale movie directors wengi wanakuwa wanafanya hivi. Imagine lion is talking. Imagine lion and let's say snake are friends. Yeah. Tengeneza movie Lion King. Imagine, yeye imagine before ajaenda kuishoot Lion King. Now that's how content creation is. Kwa hiyo lazima uweze ku visualize. Na uweze ku visualize vitu before hujaona mwingine kafanya. Kama sasa hivi tumemwona Mr. Vin kazungumza kuhusu postures, nini, body language. Na wewe kesho ukitaka kushoot, you remember that, kwa sababu sisi is what we feed ourselves. Ukiweka maji kwenye chupa itatoka maji. I love that from Rodrick. It's nice. It's so good. Kwa hiyo the more you get inspired kwa watu ambao wanafanya kitu good stuff, inakufanya na wewe you have more good things to share. Kwa hiyo tunahitaji wale. Alafu the most important thing ya content creation is why. Why? Kwa nini unataka kufanya? It's so important. Ukiwa una why, hautaamka kufanya. Mimi ninaongea ninyi hapa, nisha post content mbili. Moja nimeposti DM ya mtu kanitumia maswali, ya pili nimeposti video ya kijana amekuwa inspired, alikuwa ni teja, kupitia my videos ameacha uteja, sasa hivi anaendesha bodaboda na anasoma. Na anasoma through me. It's wonderful. Nimepewa video nimeipost. Tayari nisha post content mbili because I know why I'm posting. Why? Ikiwa you don't have a strong why, hutafanya. Hutafanya. Kwa hiyo kwenye why ni lazima ujue nini reason yangu kufanya content. Reason is so important. Sasa reason ziko tofauti. Kuna financial reasons, kuna masuala ya branding reasons, kuna nini, lakini reason kubwa ya wewe kufanya content lazima ikufanye usingizi ukatike. Asubuhi mimi nikiamka, ukinikurubisha hata saa 11 asubuhi, ukaniambia Shams, Mungu aepushe babangu, lakini sababu marehemu mtume baba. Baba anaumwa yuko hospitali, hoi bin taban, lazima ni post. Kwa sababu gani? Kwa sababu nina content za backup ninazo kwenye simu. That's why tunafanya kitu kinaitwa batch creating. Batch creation, Rico alikwambia mwanzo, kama labda umepata nafasi Ijumaa, mwaga content hapo Ijumaa, tengeneza tengeneza, ukiona zinaisha, zunguka zunguka huko una kariri kaa tena, piga piga piga, zinakuwa kwenye simu. Kwa hiyo Jumatatu tena sasa hivi unazischedule tu, zinapanda zenyewe, zinapanda zenyewe. Kwa hiyo you keep there, kwa sababu in content creation consistency is the key. Mtu alitoa kitabu mwaka juzi ndo kamaliza, inabidi atoe na kitabu tena mwaka huu, atoe tena kitabu tena mwaka fulani. Ukitoa kitabu kimoja imeishia hapo. Ukitengeneza content moja ikifanya vizuri, imeishia hapo. Uta rise then utashuka. It has to be consistent. Kwa hiyo why is so important. Kutafuta your why ndo itakufanya upate purpose. Usipokuwa na purpose utafanya content. So why is different. So I give you assignment, find your why. Why unafanya hizo content? Is it because of finance or nini? Lakini find kwa nini nafanya hizo content. Inaweza kawa swala la branding, swala la finance, lakini it is you. Find it. Why? Usipopata hiyo, mimi creating content is anything, is the only thing I know. Sisi kiimani tunafundishwa, Agnes pia ni mtu wa imani anaelewa. Usife kabla yale unayojua hujamfundisha mtu. Imani yetu inatulazimisha hivyo. So first of all, imani yangu inalazimisha nifundishe mtu. Ukifa hujafundisha ulichokijua kitakuadhibu. Yaani wewe umejifunza kutengeneza pesa na umekaa nayo. Kwa hiyo nalazimisha nikifundisha kabla sija. La pili nafanya because of legacy au kiimani tena sadaka. Kesho kesho kutwa mtu atatengeneza pesa katika familia yake, atakuwa anasema yaani mimi DUKAHURU tu. Mimi kama nimekufa au nimefanya nini, kuna jambo jema linasema about me. This guy did some solid, alinisaidia chini nikafanikiwa. Kwa hiyo I do, those are the reasons. Another reason, this is the main source of income kwangu mimi. Ah, we nisipoposti siku moja. Ah, we kuposti posti Mr. Kombo, balozi zinapata mialiko, tunapata mialiko balozi, tunaitwa kwenye semina kibao, warsha, nyinyi mnatuamini kila siku. Kwa hiyo naona tu if I'm not posting today, Mr. Kombo ataona kama nimeshapotea, nilikuwa namtania. So I need to just be there consistently. I have more reasons. Kwa hiyo my why inanipa purpose. Kwa hiyo every time nikikaa nafikiria Without kumfundisha mtu mtandao au biashara, what else can I say ili ajifunze mtandao? Utazungumza sema, yani bana, kuna watu wanakujaji kwa sababu hawajafanya walichokifanya. They think it's easy. Lakini I'm teaching you the same thing ila nime widen. Kwa hiyo find your why is your assignment. Hii ni assignment yako. Then after finding your why, we need to select a platform ambayo we can do content from. Tukishapata platform, tutachagua content format. So platform ambazo mimi nashauri haraka haraka mnaweza mkakuwa nazo ni tatu. TikTok amongst, si ndio? Yaani TikTok watu wanasemaga imekaa kishenzi. Hakuna mtandao ambao una ushenzi. Mimi kila siku nafanya research na kuna mtandao ambao unaongoza kwa ushenzi zaidi ya Twitter, X sasa hivi. Maudhui yanawekwa kule ndugu yangu. Yaani ndio maana serikali sasa unaufungia fungia watu hawaelewi. Haufungi kwa sababu ya politics. Vitu vinavyowekwa kule kwa sababu Elon Musk aliambia kwa nini unaruhusu haya mambo yako, kuna akasema as long as I get money. Just imagine. As long as you get money. Vitu vinawekwa vya hovyo, ndio maana serikali sana inaufungia fungia, unafungia fungia. Kwa hiyo mtandao yote inategemea ulotumiaji. Hata duniani, kwani dunia sina uovu? Sasa kwa hiyo kwa sababu ni uovu na wewe usiishi. Unaishi lakini you find your purpose na unaishi in the right way. Kwa hiyo find mitandao ambayo unaweza kuanza nayo. Na ukitafuta mitandao at least way tatu. Mimi TikTok I strongly suggest. And I'll tell you why. TikTok ni mtandao ambao unajenga community haraka sana. But huwezi kupata deals au kazi nyingi. Ukitaka kupata kazi nyingi na deals, you need Instagram. Mtu anataka kufanya branding ni Instagram. Instagram ndo mtandao unakubrand. Unakujenga chap chap, watu wanakujua. Ukitaka mimi star wanakuangalia Instagram, angalia TikTok. Ila Instagram, so you understand. So Instagram pia uwe nayo for your brand, kwa sababu katika content creation kuna swala la personal brand, ni lazima ujenge your own personal brand. So Instagram usikose. Huu wa tatu, be free. You can do YouTube where you get money, or you can do Facebook where you get money. Zote unapata hela, Facebook na Instagram. So mimi miwili nime strong suggest Instagram na TikTok. Hii miwili mingine unaweza kufanya yote minne au ukafanya mitatu. TikTok, Instagram na Facebook. Facebook by the way ni mtandao unalipa sana. Watu hawajajua tu. Wanalipwa, inalipa a lot of money Facebook. YouTube inalipa pia pesa, lakini sheria za Facebook ni nyepesi kuliko za YouTube. YouTube mpaka mtu anatengeneza pesa YouTube, oh, ni kazi sana. But Facebook easy. Unachukua simu yako, hey, unapost, watu wanaangalia, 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 unaongeza kwenye monetization. Kila siku, kila wiki watu wanakuja hapo, wanatoa dola 200, 500, dola 1000. Facebook. Na walikuwa hawajui. Mtu kaanza kutengeneza pesa, hajui kama anatengeneza pesa. Tunamwambia, mbona una hela hapa dola 800? Ah, naomba nitolee, tunamwekea malipo, anatoa hela zake. So katika hii mitandao, mbona alivyokuwa anakuambia fundisha sheria? Sasa hivi hujaanza kusoma sheria, si ndio? Anza kuzungumza anything ambayo inaweza kaishiria kwa huyu mtu pana sheria. Alafu post kwenye Facebook, Instagram, TikTok consistently. Wakati unaanza kusoma sheria tayari unaanza kuingiza pesa through mitandao, tayari watu washakuona familiarity ile, sura yako shamjua. Kwa hiyo kabla hujapewa muhuri wako na vibali vya kwanza kwa practice law, si ndio? Tayari you have client waiting. Namkumbuka Advocate Jebra, mimi wakati anaanza anasoma, mimi namjua, alikuwa anafanya kwenye mtandao. Mtandao, mtandao, mtandao. Jebra anamaliza shule hivi, yuko busy. Ashikiki, una kina Diamond, mara kina Lissu, yani yuko busy, lakini alianzia mtandaoni. I know him, so I understand you can do the same and better. Kwa sababu Jebra yeye account yake ni vituko. Anaweza kuposti mambo ya Simba, ya Yanga, ni Jebra. Unamjua? Advocate Jebra. Yeye anaposti anything, lakini you can start early is the best. Kwa hiyo tupike mitandao at least mitatu. TikTok, Instagram. Watatu wake inaweza kuwa Facebook ama YouTube. Zote zinahitaji kitu kimoja, consistency. Hivyo tu. You can make it. Then after that sasa ndo utajua ni content za namna gani zinakuhitaji. Ukichagua TikTok, Instagram na Facebook utafanya micro content. Ila ukichagua TikTok, Instagram na YouTube utafanya micro content na macro content. Kwa sababu YouTube inachukua longer video na format ya ishuti portrait, inashuti landscape. Yaani simu haitakuwa Haita hivi unapost, unaposhoot Instagram na TikTok, hivi YouTube. So ukichagua platform ambazo haziendani, you'll need content ya hivi, afu baadaye uedit itokee hivi. Umeona huyo anaposhoot hivi, hapa anashoot for YouTube. Kwa hiyo ili tupate ya Instagram, baadaye inabidi uedit afu zoom kidogo ili iwe portrait. Kwa hiyo unapochagua mtandao ndio inakupa sasa kazi. Kwa hiyo unachagua mitandao. Mimi nashauri chagua mitandao inayoendana kwanza. Instagram, TikTok, Facebook. Kwa sababu mimi content yangu moja na post Instagram, na post TikTok, na post Facebook. I don't need to create multiple. Na edit one time na post content. Ila ukichagua nikiwa na YouTube sasa, I need to have Agnes. I shoot yeye post YouTube. Mimi ni post Instagram. Kuna mtu anaona zile content za hivi zinazofanya hivi afikiri naishia hapo. Kuna hizi zinapandishwa YouTube. So a lot of hivyo manpower inatumika. Kwa hiyo chagua format yako na mitandao, ila iwe mitatu. After hiyo mitandao mitatu ukichagua sasa, next stage wanadamu tunacho. Mimi ni mwana psychology. You have something called aura. Aura Wachina wanasema ni chi, Wahindi chakras. They have names. Ile aura inakuwa affected na watu waliokaa nao. Hapa mlivyokaa hivi, huyu ana aura na huyu ana aura. When you Google it aura, utaona inakaa in terms of colors, rangi zinakuzunguka. Zile colors zina change in every environment uko nazo. Ndio maana choosing your partner, choosing your friend, they will affect your aura. Wakati